Hapana mwalimu, sio kweli. Sijatumia dawa za kuongeza nguvu. Mandonga ananisingizia.
Nakusingizia? Na kwa nini kusingizie? Aya basi mpe mwalimu kikoba chako akague.
Siupe.
Kitorondo, ina maana mimi siku zote nakupongeza na kuongezea hadi maksi. Kumbe unafanya upuuzi huu, unatumia dawa za kuongeza nguvu.
Hapana mwalimu, sijui mmefikaje hapo.
Anakusingizia. Sasa basi, na kukata maksi zote nilizokuongezea tangu ulivyoanza shule, na itabidi uanze tena moja.
Ha? Mwalimu, lakini kweli kosa alilofanya adhabu yake ni kufukuzwa shule.
Ah, tokeni hapo.
Mandonga, umefurahi sasa? Aya, umepata nini baada ya kwenda kusema hivi?
Wewe unataka vita na mimi? Ilo trailer tupite bado halijaanza. Hivyo wewe tuliza mshono tu. Sawa eh?
Chobi vipi? Mbona siku hizi umekuwa mdebwedo ndugu yangu? Shida nini?
Yaani ushakusikia mtu kaporomoka kiuchumi? Basi umeporomoka kiuchawi. Una jipya. Sasa hivi uoni tumejipigia tu. Na tutakupelekea moto sana mwaka huu. Okay, poa. Mazoezi mema.
Kwani nimekumbwa na nini? Ama kuna kitu gani nimekosea? Ina maana juhudi zangu zote huu ndio mwisho wake?
Mwamtumu, ni upumbavu gani huu ambao unaufanya? Sasa kama umechoka kuishi, endelea kufanya huo upumbavu. Litakalo kukuta usije kunilaumu. Mwalimu Moto, Mwamtumu nguvu zake zimeanza kurudi, na leo bado kidogo afungue lile geti, na kama ningechelewa basi saa hizi tunaongea mengine, maana angefanikiwa kutoka. Lakini kwani hizi nguvu tunazozinyonya kwa Mwamtumu ina maana baada ya muda zinarudia tena kwake?
Na haiwezekani kuzichukua moja kwa moja. Ina maana kila baada ya muda tu tunaanza kuzinyonya tena.
Leo tutajifunza jinsi ya kukizuia kimbunga. Hivyo kila mmoja wenu aandae nguvu zake, maana atakayeshindwa kukizuia kimbunga kitambeba na kumtupa. Hivyo inabidi ukija hapa utulize akili yako na ufocus na kimbunga. Dubu, pita mbele. Nadhani unayakumbuka maelekezo niliyoyatoa, hivyo kaa tayari. Hivi we Dubu, kichwa chako kina kitu kweli ndani? Yaani haujataka hata kujaribu. Umeamua zako tu ujirushe zako pembeni. Kweli msafara wa mamba kenge nao amu. Haya, nenda zako huko. Kitorondo, pita mbele. Upo tayari? Haya, anza. Hongera sana Kitorondo. Hakika unanifurahisha sana siku hizi. Naomba uendelee hivyo hivyo, usije ukabadilika. Sawa, nenda kule. Misondo, pita mbele. Kaa tayari. Hebu nitokee. Mandonga, pita mbele. Upo tayari? Unachokiweza wewe ni umbea tu na kuwachongea wenzio kwa walimu, ila darasani hamna kitu. Hebu nenda kule. Chobi, pita kule. Chobi, leo unategemea utayasawazisha makosa yako yote uliyoyafanya hapo nyuma. Sidhani kama utayarudia tena makosa yale yale. Haya, kaa tayari. Chobi, hivi hujisikia hata aibu? Hivi wewe kweli ni wa kushindwa na Kitorondo? Kweli usimwamini binadamu. Hebu rudi kule. Chingi, pita kule.
Hakika mnanikatisha sana tamaa. Ina maana muda wote ninaowafundisha Kitorondo peke yake ndo amenielewa? Nyie wengine ilikuwa nawaingilia huku na kuwatokea huku, si ndio? Sawa, endeleeni hivyo hivyo na michezo, maana si mnanikomoa mimi. Kitorondo, hongera sana. Naomba uendelee hivyo hivyo, usije ukawa tena kama hao wengine.
Dawa yako hii hapa.
Mwalimu Moto, umeuona upumbavu uliofanya? Nilishakwambia Mwamtumu nguvu zake zimerudi, lakini na wewe unaingia kizembezembe tu bila tahadhari yoyote. Bado kidogo tu Mwamtumu atutoroke. Sasa basi, hili lililojitokeza leo sitaki lijirudie. Umenielewa?
Chingi, hivi ni kitu gani mlichomfanyia Chobi?
Tulichomfanyia Chobi? Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Wote tunajua uwezo wa Chobi. Hakuna mtu yoyote hapa anaweza kumfikia Chobi kwa nguvu. Ila cha ajabu, sasa hivi hadi vizazi vya mtoto tu vinamshinda. Bila shaka kuna kitu nyuma yake. Na nina imani nyie ndio mnaohusika.
Ni wasiwasi wako tu Mandonga. Hakuna chochote tulichokifanya. Na pia sidhani kama kuna kitu ambacho kinamsumbua. Mimi nahisi tu ni nguvu zake yeye mwenyewe zimeanza kumpungua. Kama unavyojua, kila kitu kina mwanzo na mwisho wake Mandonga. Huenda huu ndo mwisho wake Chobi. Alafu vipi kuhusu ule mpango wetu?
Ulifanikiwa, ila cha ajabu mkuu wa kumfukuza shule alimpunguzia tu max.
Hata hivyo sio mbaya. Nadhani huu ndo mwanzo mzuri. Na kama tutaendelea hivi, nafikiri muda si mrefu tutapata matokeo mazuri.
Disco lishaingia Masai. Kwa heri, mimi naenda zangu.
Mbona kama kuna kitu wanapanga? Kwani kuna agenda gani ya siri kati yao?
Nilichowaitia hapa, ndani ya shule yetu tumekumbwa na uhaba wa mizizi ya tinginya, na Hilo linasababisha baadhi ya mambo kuferi au kuto kuyakamilisha kwa wakati. Sasa basi, nawapa amri kuanzia muda huu muende mkatafute hiyo mizizi ya tinginya, kwa sababu katika maeneo haya ya shule haionekani, na muilete kwangu mara moja, na mtu asije akarudi hapa bila ya hiyo mizizi. Fanyeni haraka.
Wale moto kwa tusifatane, kila mtu apite na njia zake.
We mshamba nini we? Katae basi.
Bwana, mimi nishachoka. Nimezurura ama nimekosa hiyo mizizi yenyewe. Bora nikaambia mizizi nimekosa.
He? Uwe pale unaona? Yaani anafanya uhuni eh?
Haujui? Baya bwela.
Hiyo mizizi ipo wapi?
Mkuu, mizizi yangu hii hapa.
Mwalimu Nyani Ngwengwe, ni upuuzi gani unafanya? Mimi na wewe tuna utani kuanzia lini? Yaani mimi nakutuma vitu vya serious, wewe unaenda kuleta upuuzi.
Mkuu wangu mimi huu hapo.
Safi sana Mwalimu Moto, na naamini wewe huwezi kuniangusha, japo umechelewa kurudi, lakini umefanikiwa. Na wewe Kwa huu upumbavu ulionifanyia leo, adhabu yako utarudi msituni na utaleta mizizi mitano.
Mkuu, mizizi mitano nitaitolea wapi? Maana polini kwenyewe shida kuipata hiyo mizizi mitano.
Sifahamu wapi utapoipata, lakini naitaka leo hii hii ndio adhabu yako. Na huu upuuzi uliokuja nao, hebu rudisha ulikochukua. Pumbavu.
Vipi? Tamu eh?
Mwalimu Moto, ujinga gani ulionifanyia huu?
Ubaya ubwela.
Umepata dawa nilizokuagiza?
Ndio, nimepata mtaalamu.
Hebu nione. Hapa sasa dawa yetu iko tayari. Huu mchanganyiko tukienda kuchanganya kwenye eneo lile, hakuna mchawi yoyote anaweza kukatiza kwenye lile eneo. Hii dawa itakuwa inawawasha na kuwaunguza, hivyo wote watakimbia pale na kupaacha. Twenzetu
Msondo, hivi unaonaje tumshirikishe Mandonga kwenye hili jambo letu? Maana yule ni malkia wa nguvu, nikiwa na maana ni mwanaharakati kama sisi, na isitoshe yeye pia ana vita na Kitolondo, na kwa upande mwingine Kitolondo ni tishio pia kwetu, sio tu kwa Mandonga. Hivyo kama tukimpa ile dawa Mandonga na akampulizia Kitolondo, tutakuwa tumeua ndege wawili kwa jiwe moja.
Hapana, hiyo ni hatari sana. Na unajua hili swala tunalifanya kwa siri. Sasa endapo tutaanza kushirikisha watu, kutakuwa hamna siri tena hapa. Halafu na ukumbuke kuwa Mandonga anampenda Chobi. Hivi unadhani atakapojua hii siri ataenda kumwambia Chobi? Na kama unavyojua ili jambo likigundulika, mimi na wewe hatuna shule tena hapa. Hivyo hatakiwi mtu yote yule kujua hii siri.
Siri? Ni siri gani?
Kijana, hapa inabidi tuchangamke, tufanye haraka haraka tena kwa time. Tuna muda mchache tu tumeshaondoka.
Nyie mnafanya nini hapo?
Nyie madogo, muda mnaopoteza hapa bora mkakusanya virago vyenu na mkimbie. Maana leo kitakachotokea hapa hamtokisahau.
Sasa we kijana, umekuja na mganga au umekuja na bouncer? Maana ni minyama uzembe tu. Sikia, sisi ndo tukwambie wewe, huu muda ambao unaopoteza hapa kumlahai huyo kijana, ni heri tu ungeondoka na ungekimbia haraka sana, maana hapa hujakutana na mishangazi. We kidali, sisi ni vidume hapa, kazi tu.
Na wenyewe watoto wadogo mnitishie mimi, wala sihangaiki kutumia nguvu zangu. Yaani nachuma fimbo na wachapa tu kama watoto wangu niliowazaa.
Unasemaje wewe?
Na unakuja mtaani kwetu afu unatupiga mikwara. Kuu babake, ngoja tukuonyeshe.
Kuna nini kimewatokea?
Mkuu, yule jamaa aliyekuja na mganga siku ile amerudi tena, na amekuja na mganga yule yule. Tumemkuta kule akiwa anataka kumwaga dawa. Sasa tumemzuia na tumempiga kombola, ameanguka na kukimbia.
Yuko wapi huyo kijana?
Wameyeye mkuu. Maana tumejaribu kupambana nao na wakipigwa tulicho hapa. Sidhani kama watarudi tena katika eneo hili.
Nyosheni mikono yenu. Ehe, mnajisikiaje?
Nimekata mkuu.
Safi sana. Katika siku mlizonifurahisha, leo kwa mara ya kwanza mmenifurahisha. Japo mnaonekana kwa nyinyi vivuruge. Na katika hili nitawaongezeni alama 10 kwenye mitihani yenu. Ingieni darasani.
Nitunze hii siri yao au nikamwambia Chobi ukweli? Lakini kwani nikiitunza napata faida gani? Si ni bora nikamwambia Chobi ukweli? Labda hii inaweza kuwa sababu ya yeye kunipenda. Chobi, mambo?
Poa.
Samahani, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Bila shaka unaweza ukaniambia tu.
Chobi, hii hapa.
Kweli Chobi?
Lakini kuna kitu nataka kuniambia.
Haina haja. Siku nyingine.
Samahani mwalimu, kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza.
Usijali Kitorondo, uliza.
Mchumba.
Afu nyie mtu na mchumba wake mnanichekesha.
Aku mwalimu, sio mchumba wangu mimi.
Mwalimu, naomba niondoke, nitakuuliza wakati mwingine.
Dubu, nimeokota ilizi ya mama kule msituni. Hivyo nadhani huwa ana tabia ya kumtoa nje au alikuwa anamhamisha
Msituni? Msituni sehemu gani?
kule kwenye uzio wa moto.
Bila shaka mama alikuwa anatoroka. Leo nilikuwa maeneo ya uzio wa moto na nilisikia kelele na kishindo kama mtu kaanguka. Ila nilipogeuka sikuona kitu. Hapa sasa ndo napata picha. Itakuwa mama amehifadhiwa maeneo ya uzio wa moto.
Wanafunzi, huu niliotoa hapa ni mzimu na utakuwepo katika msitu huu kwa ajili ya kuziwia mtu wowote asipite wala asikatize ndani ya msitu huu. Na zoezi letu la leo litakuwa kukatiza katika msitu na kutokea ng'ambo ya pili na kupambana na huu mzimu ili uweze kufanikiwa kukatiza msitu huu. Na atakayefanikiwa ndiye atakuwa mshindi, atapewa maksi 20. Na atakayefeli atapata maumivu makali sana, kwa sababu kitachotokea kati yake yeye na huo mzimu basi atakuja kuwahadisia wenzie. Kwa hiyo kila mtu ajizatiti ndani ya nafsi yake kuhakikisha kwamba anapita akiwa salama. Hapo tutajifunza jinsi gani una uwezo wa kujilinda na kupambana vile vile. Tumeelewana? Haya, kazi kwenu. Kimbieni.